Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni jukumu letu kuhakikisha unafahamishwa kila tukio, hasa katika ulimwengu na nyanja nzima ya burudani. Na leo tumejikita katika ulimwengu wa burudani zaidi, lakini kabla hatujajikita katika upande huo, ningependa tu kukufahamisha kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, hujachelewa. Nafasi bado ipo, bonyeza maandishi kulia mwa screen yako yameandikwa subscribe na kundukisha, gusa alama ya kengele itakayokujia. Instagram na Facebook tunatumia jina la Hatua TV, na kama utapenda hii video pia unaweza ukailike na kushare na ndugu, jamaa na rafiki sehemu yoyote ile duniani. Katika wiki ambayo naweza nikasema muziki wa Bongo Flava ni kama wasanii wake wameamka, ilikuwa ni wiki hii, lakini na mwezi mzima kwa ujumla, mwezi wa saba, game ilichangamka sana sana sana. Tumeshuhudia kazi nyingi, tumeshuhudia maneno mengi, lakini pia tumeshuhudia tambo nyingi sana. Hii yote inaonyesha uhai na namna ambavyo muziki wetu unaenda, mpaka majirani wanajiuliza kutokana na kile ambacho kinatokea Tanzania. Lakini hii ni ukweli usiopingika kwamba dharau, kejeli, sidhani kama zina nafasi kubwa sana katika mchezo huu, ingawa ndizo pia zinazochangia kukuza zaidi ushindani kwa wasanii wetu. Ni kweli kumekuwa na wasanii ambao wamekuwa na ushindani mwingi sana. Kwa mfano, ukitaja Diamond Platnumz kwa vyovyote mtu atamtaja Alikiba, ukimtaja Rayvanny vile vile utamtaja mtu kama Harmonize, lakini pia ukimtaja Diamond utamtaja Harmonize. So ni watu ambao wamekuwa katika mizania ya kupambanishwa mara kwa mara, ingawa Diamond hapendi kulinganishwa na hawa na alishawahi kuzungumza kwamba hataki kulinganishwa na msanii yoyote nchini Tanzania kwa sababu ameshavuka huko na ameshawapita. Sasa bana, this time around imekuja kuleta kitu cha kushangaza kidogo. Tambo za Diamond Platnumz zimezidi kuwa kubwa, jambo ambalo watu wengi wamelitafsiri kama amezidisha sasa. Kwanza kabisa aliweka katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa support, maana aliweka wimbo ambao wameufanya yeye pamoja na Jux, na akasema kwa support na upendo huu mkubwa tunaoupata, mimi naona labda tutumie uungwana tu, tuidelete nyimbo, maana nikiwaza na video inakuja basi naona trend itakuwa hadi mwaka 2030. Kwa nini ameanzia na hapa? Hii ameanzia mwaka 2030 kwa sababu alisema yeye atakaporudi katika game atakaa on trending mpaka mwakani mwaka 2024 Januari. Baadaye akaja akaongeza akasema mpaka 2024 mwezi wa 12. Hii aliitamka wakiwa kwenye party pamoja na Jux. Lakini baadaye tena ndo amekuja ku extend hapa kwamba atakuwa hivyo mpaka 2030. Hii ina maana hakuna msanii yeyote ambaye anaweza akasimama juu yao ama anaweza akawagusa kwa nchi ya Tanzania kwa sasa mpaka pale wao watakapoamua kuondoka katika nafasi hizo. Lakini hakuishia hapo, akaongeza ujumbe mwingine ambao huu ndio umeleta sintofahamu kubwa sana, umefanya watu wengi wazungumze mambo mengi mno na wajiulize maswali mengi. Baadaye akasema baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuwaambia kwa nini mapiano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa piano za bongo na za kwangu zinakuwa za kimataifa, za mataifa mbalimbali. Narudia, baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuwaambia kwa nini mapiano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa mapiano za bongo tu na zangu zinakuwa za mataifa mbalimbali. Huu ni ujumbe ambao si kwa labda bahati mbaya aliuweka, kwa sababu aliweka na link yake kabisa ya Shu ambao ndio wimbo. Sasa hii ni kitu ambacho Diamond Platnumz amepanga kuwapa kama alisema ni kama somo na hapa wasanii wenzake kuhusu namna ya kuufanya mziki wao upenye zaidi katika anga za kimataifa, kwa sababu yeye anaamini ya kwake umepenya zaidi na unasikilizwa katika mataifa tofauti tofauti. Sasa katika moja ya vitu ambavyo ameviweka, anasema ni mpango mkakati ambao yeye ataweka mijadala tofauti tofauti kuhusu nyimbo ambazo watu wengi wamekuwa wakizifanya na wengi wamekuwa wakizungumza sana. Kwa mfano kweli, anachokisema Marioo amesemwa sana kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana, lakini kwa nini huwa apiti ama haonekani kimataifa? Na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz ameposti hii.
Aliposti baada ya video ambayo inamuonyesha moja kati ya mtengeneza maudhui maarufu duniani kwa sasa, hasa katika mtandao wa TikTok, anatumia jina la Chad 13 Jones. Huyu alishiriki challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz unaitwa Shu, ambapo anaaminika katika kucheza na aliucheza wimbo akautumia. Sasa densa huyo alijizolea sana umaarufu mkubwa kupitia mtandao wa TikTok kutokana na namna ambavyo huwa anacheza na of course anajua. Yani tukiweka unafiki pembeni, jamani, anajua kucheza kisawasawa na anacheza hasa. Sasa kupitia kucheza kwake huko ndiko ambako kumempa umaarufu kupita kawaida, na ni mtu ambaye anajulikana vizuri duniani. Sasa hiyo ni video ambayo ameitumia Diamond Platnumz kama reference kwamba nyimbo zake zinapenya zaidi duniani, lakini nyimbo nyingi za wasanii wetu wa hapa nyumbani huwa zinaishia Tanzania pekee, hazifiki popote. Sasa hii ni moja kati ya kauli ambayo imeleta mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wamekuwa wakiweka tunasema zile rejea references za baadhi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Kwa mfano, juzi tu hapa bwana Paul alikuwa anacheza wimbo wa Harmonize Single Again. Watu wakajiuliza kwamba ina maana ni kwamba pia hawa P Square hawatambuliki. Lakini pia wengine wakaweka references za Don Jazzy ambaye watu wengi wanamtizama duniani. Of course tunaweza tukasema ni godfather kwa Afrika, ambaye kwa namna fulani hivi amekuwa akitengeneza jina lake na kulikuza kwa ukubwa zaidi kutokana na kile anachokifanya. Lakini wengine pia wakagusia namna ambavyo nyimbo za kina Ali Saleh Kiba na wengine zinavyosikilizwa. Lakini upande wa kambi ya WCB wanamtetea kwamba amezungumzia duniani na si Afrika. Sasa kitu ambacho wasanii wengine wanatakiwa kutambua na kuelewa ni kwamba yeye alizungumzia kwa upande wa dunia na si Afrika peke yake. Sasa kingine ambacho tunatakiwa kukifahamu ni kwamba je, namna ambavyo yeye atakuja na hili somo atawafundisha wasanii wengine kwa namna ipi? Kwa namna ya kwamba ataendelea kutoa nyimbo zinazoenda kimataifa zaidi au atatoa darasa kabisa? Kwa sababu ni kama wengine wametafsiri kama ni kama kutowapa heshima wasanii wa ndani, wakati wengine wameitafsiri kwa namna ya uchanya zaidi kwamba anatoa nafasi kwa wasanii wengine sasa kwamba wasikike zaidi kimataifa, na si kwamba kila kibao kinachotoka basi iwe ni yeye, kila vinyang'anyiro vya tuzo basi awe ni yeye. Na wengine wanasema ni namna ambavyo ni kejeli zake tambo na kuwashushia heshima wasanii kama Harmonize, Alikiba, Marioo na Rayvanny ambao wameachia sana magoma kipindi ambacho yeye anaachia. Tukirejea hapo hapo, alishawahi kukiri kwa kinywa chake kwamba Tanzania tuna vipaji vingi sana, lakini huwa havifiki mbali kutokana na namna vinavyopewa support, havipewi nafasi ya kutosha. Lakini pia anasema vipaji vingi huwa vinaangamia kwa sababu hakuna mtu ambaye anajitoa kama sehemu ya maisha yake. Wewe unaweza ukawa na maoni gani? Unaweza ukatuachia hapo kwenye ulimwengu wa comment. Unadhani ni wapi ambako wasanii wa Tanzania huwa wanakwama zaidi kwenda kimataifa mpaka Diamond Platnumz aje atoe hilo somo? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.